Acha mimi niende hapo ndani mara moja, maana kuna kitu changu liko nakifanya.
Ramadhan, Ramadhan ni mwezi wa Al-Qur'an, kitabu na kifan, tumjue wetu Hannan, subhanak ya Dayyan. Insan, insan, wacha israfu na burudani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ayuha nas, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamdu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum wa nafsi taqwallah. Ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, zaidi na rehema zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto Abdallah ibn Talib. Enyi ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kufanya hilo jambo ndilo tulilotumwa sisi binadamu na majini. Mwenyezi Mungu anasema, hakutuumbeni sisi wanadamu na majini isipokuwa tumwabudieni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu katika imani, tunapaswa tumuelekezeni nyuso zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda waja wake wale ambao wanafanya mambo mema, waja wake ambao wanafanya mambo mema, waja wake ambao wanatenda matendo yaliyo bora kabisa. La sivyo tutakuwa tumeangamia kabisa kwenye uangamizo mkubwa. Enyi ndugu zangu katika imani, kwa sasa tupo katika mfungo mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ambayo mwezi ambao Mwenyezi Mungu kautukuza, mwezi ambao ni mwezi wa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapaswa tufanye matendo yaliyo bora, tuvune amali zilizo njema kabisa. Sasa kuna watu wengi ambao na vijana wengi ambao hawajui maana ya ibada, hawajui maana ya kusujudu ni nini, hawajui maana ya kuabudu ni nini. Enyi ndugu zangu katika imani, ibada ni jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu analolitaka na analolipenda sana. Ukifanya jambo jema ambalo ni kama ibada, swala ni miongoni mwa ibada ndugu zangu katika imani ambazo Mwenyezi Mungu anazihitaji kabisa. Sasa hivi tuko kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhani. Tukumbukeni, kwa sasa tumekuja kuchuma. Mwezi huu ni wa kuchuma ndugu zangu katika imani. Mwezi huu ni wa kuchuma. Je, Ramadhani ikiisha utakuwa umechuma nini ndugu zangu? Utakuwa umechuma nini wewe? Enyi ndugu zangu katika imani,
Takbir!
Allahu Akbar.
ya ayyuhalladhina amanu, nahusia tena nafsi yangu pamoja na kuwahusiani nyinyi kunako jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni ibada. Mwezi ni mwezi mtukufu sana, mwezi ambao umeshukiwa Qur'ani, mwezi ambao umeshukiwa Qur'ani ndugu zangu katika imani. Kuna mwezi huo kuna siku maalum, siku kubwa kabisa ambayo ni Lailatul Qadr. Usiku ambao utakuwa ni usiku mtulivu kabisa, siku ya Lailatul Qadr.
Takbir!
Enyi ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumuogopa. Mwenyezi Mungu anatisha. Enyi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatisha. Tusipomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa watu wa kuangamia kabisa. Na tuiogopeni siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameshaizungumza kwenye sura nyingi sana. Hasa nataka kuzungumzia sura ya Ahli Hajj, siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika mtetemeko wa kiyama ni jambo kubwa kabisa. Siku mtakapokiona hicho kiyama, kila mwanamke anayenyonyesha atamkimbia anayemnyonyesha, Duniani tumekuja kuchuma ndugu zangu katika imani. Sasa wajiulize, watakuwa wamechuma nini?
Takbir.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye unampelekea amali zako. Sasa je, wewe amali zako utapeleka amali gani wewe? Utapeleka amali gani ndugu zangu? Kama hujachuma kilicho chema, na hasa mwezi huu ndo mwezi wa kuchuma ndugu zangu katika imani. Na kama umechuma basi inapaswa yaendeleze kama kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Sasa kuna wengine Ramadhani ikiisha wanavua gwanda. Nasema wanavua gwanda. Vijana wa leo ndo wanavyosema. Sasa nawaambieni tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo Idi inakuja kesho hiyo, na hiyo Idi inakuja kesho hiyo, siku ambayo ni siku ya furaha kabisa, ambayo umeshamaliza Ramadhani yako, umeenda kutulia na familia yako, umeenda kusherekea. Basi fanya hata watoto yatima, basi fanya hapo na watoto yatima, wafanyie amali zilizo njema na washerekee kwenye hiyo Idi. Enyi ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu katika imani, inabidi tufanye amali zilizo njema kabisa. Ramadhani ndio inaondoka hii. Kesho tule Idi hiyo. Idi ni fitri hiyo. Sasa inatupasa sisi ambavyo tumefanya kama tulivyofanya ibada zilizo njema kwenye Ramadhani, napaswa tuziendeleze baada ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani. Allahumma ja'al minna almutatahhirina waj'al minna ibadika salihin.
Amin. Amin.
Subhanallahumma wa bihamdika washhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Amin. Amin. Amin.
Usikum wa nafsi taqwa Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa baraka ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa qina adhab fitnati masihid dajjal. Sallallahu sayyidina Muhammad rabbil azati masufu. Assalamu sarih, alhamdulillahi rabbil alamin.
Umenipigia simu juzi.
Naam.
Lakini pia na mtumishi mwenzangu hapa naye pia anasema ulimpigia simu. Tukashauriana kwamba sasa tuje. Nilipompigia simu akasema na mimi bana aliniambia kwamba niende tuyazungumzie mambo fulani ambayo amekuwa akiyasikiliza. Ni kweli. Ni kweli kuna mwenzio sijui ni sheheshehani kale kabwana kakorofi sana.
Naam.
Nikakorofi sana kwa kweli.
Naam.
Lakini kwa kuwa umetuita pengine utatupa mwanga zaidi na zaidi. Sijui kama mwenzangu naye alikutana hilo jambo.
Hilo jambo kwa kweli nimekutana nalo na limenisumbua sana sana. Naona make kale ka shehe kale, yani imefikia hatua hadi kananitamkia maneno mabaya, kananiambia mara maswala sijui arubadi inanihusu sasa. Yani nikakorofi kwa kweli. Nikakorofi sana.
Naam. Nyie ni ndugu zangu na nimewasikiliza vizuri.
Ndio.
Lakini Ramadhani, yani inapofika Ramadhani, inavyopaswa iwe kwa sheria yetu ya hapa nchini, na sio nchini tu, na kwa sheria ya Kiislamu, yani sheria ya dini ya Kiislamu. Kwanza mtu apaswi yani atumie kitu chochote chakula au kinywaji hadharani. Kwa sababu moja, ndugu zangu, tunavyotumia vinywaji au kitu chochote hadharani, aidha unakutana na watu kule, watoto, tunakuwa tunawafundisha nini?
Ndio.
Sasa watoto inabidi na wao wewe wachukue fundisho kutoka kwa watu wazima. Kwamba watu wazima kumbe wamefunga na watu waone wanakula wanakunywa vitu hadharani au wanatumia vitu hadharani. Na sisi hatuwezi kutumia hivi vitu hadharani. Unaona?
Sawa.
Wale watoto wadogo kwa unawajenga imani kabla hawajakuwa wakiwa bado wadogo. Unaanza kuwafundisha mambo kadhaa na kadhaa kwamba ili ukifanya hili ni baya, ukifanya hili ni zuri. Ndio maana sheria yetu ya dini ya Kiislamu ikakataza hilo jambo kwa kuliona kwamba hili jambo tukiliruhusu tu kwamba labda mtu labda afunge kwa imani yake kwamba ni imani tu. Imani ni kufunga ndio, lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha huenda ikatuletea madhara wakati mwingine kwa watoto wetu, kwa watu wengine tena.
Sheikh Mudi, tumekuelewa.
Naam.
Na siku zote sisi kwa upande wetu Bwana wetu Yesu Kristo alituhasa kuhusu habari ya amani.
Amani ndio.
Ehe, na alivyopaa kwenda mbinguni alisema amani na wachieni, ishini kwa amani na watu wote. Na sisi kwa kuwa ametuambia tuishi kwa amani, hatuwezi tukasababisha vurugu, ila kwa maelekezo yako hayo, aidha kama angetuelekeza vile, hakika na sisi tungetembea kwa utulivu, kwa utulivu hasa kabisa.
Yes.
Lakini kwa kuwa kutuonesha na kutueleza, basi ilibidi vijana sasa wanasema kummind. Ilibidi tummind.
Kwa mambo kama haya inatupasa tuyapeleke kiimani ndugu zangu.
Naam. Sawa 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 sawa.
Sawa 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 kweli.
Sawa sawa.
Sheikh Feu ya. Sheikh Feu.
Oho.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri shehe.
Alhamdulillah.
Teta mwana.
Alhamdulillah.
Uko salama?
Assalamu alaikum. Karibu. Karibu.
Habari.
Asante sana. Shehe wangu, nimetekeleza wito ambao ulioniitia.
Yes.
Lakini nimekukuta huko na wageni. Wacha nikuache mara moja, tutazungumza.
Hapana, hapana. Hapana. Kwanza hii hafla inakuhusu nawe?
Na yeye ni mmoja wetu kama nilivyokutangulia kusema mwanzo.
Inanihusu na mimi?
Yes. Kwa karibu.
Karibu sana bwana we, karibu sana bwana we.
Basi kaa we shehe wangu. Shehe wangu.
Karibu bwana.
Kaeni, kaeni, mimi ni mwenyeji.
Ah, sawa sawa.
Mimi nitatekeleza tu sasa hivi.
Hapana.
Kaa shehe wangu.
Kuna nanili nyingine hapa.
Kaa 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 hapa, kaa.
Karibu.
Kaa.
Za shughuli shehe wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa mabwana, kijana mwenyewe nahisi kama ndo huyo hapa.
Naam. Sawa sawa. Namkumbuka sana. Namkumbuka sana. Na alivyokuja nikasema basi jina la Mungu lihimidiwe. Kwa maana huyu hasa ndiye aliyekuwa alitupigia simu Sheikh Mudi ya kwamba anatuhitaji, lakini kumbe na wewe pia alikupigia. Si vingine, ilikuwa ni kwa ajili ya tusuluhishe, maana sisi wote hapo mitaani ni watumishi wa Mungu. Si Sheikh Mudi, si wewe, si yule, si mimi, wote tunaifanya kazi ya Mungu.
Naam.
Ndio.
Lakini hapo katikati kulikuwa kuna sintofahamu iliyokuwa imetokana na wewe. Leo tumeona uje tulimaliza hili, ila umekuta tumelizungumzia. Kwa hiyo nadhani ni kusummarize tu kidogo tu kidogo tu, ila sisi tukasema tumeachilia kutokana na mafundisho tunayopata kwenye nyumba za ibada.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Mi naona sio mbaya kulifanya hili hitimisho ili sote tufahamiane, au sio?
Ndio.
Sote tufahamiane. Mimi ni naitwa Sheha Shehani na asili yangu lazima tufuate yaliyo mema.
رمضان يا رمضان